Moja tukakubaliana fedha zote za mfuko wa jimbo zilizokuja kwa mwaka 2020 2021 zitakuja Iduda.
Wow.
Iduda oye!
Oye.
Na hizo fedha, kwa sababu bonde lote la Uyole hatuna shule ya kidato cha 5 na cha 6. Watoto wetu wanaofaulu maeneo haya wote lazima waelekee Mbeya Day. Kama sio Mbeya Day basi waelekee Samora kule Iyela. Sasa tunataka kujenga kidato cha 5 na cha 6 hapa Iduda. Na ujenzi huo utaanza mara moja, kwa sababu wanaiduda mmeshaanza kutafuta mawe, maana yake mnaturahisishia kazi. Kwa hivyo leo shule yetu ya sekondari Iduda inapewa kiasi cha milioni 60,575,000. Nirudie tena, milioni 60,575,000. Fedha zote zilizokuja kwa ajili ya mfuko wa maendeleo ya jimbo la Mbeya mjini ambalo lina kata 36, mmependelewa Iduda, tunaanzia hapa
Endaga wajenda mbozi wo.
sasa. Kwa hiyo hizo fedha ambazo tunatoa zinao uwezo wa kujenga madarasa matatu ambayo tutaanza nayo, na huo ujenzi kama nilivyosema utaanza mara moja kwa sababu fedha zipo, na sisi viongozi wenu wa kata wako hapa, mkurugenzi atawakabidhi mara moja, kazi ianze. Katika wiki mbili hivi ninyi muendelee kukusanya mawe, na sisi tutakuja hapa tuone msingi umeshaanza kuchimbwa au hapana. Kama hawakuanza wao, na sisi Wanaiduda. Wanaiduda tunataka maendeleo, ndio maana tunachimba mawe si wenyewe kule. Sasa hatutaki mtu wa kutukwamisha, au vipi?
Ndio.
Sasa ndugu zangu, niwaombe sana. Fedha hizi hazitatosheleza kujenga kufikia mahitaji yetu, kwa sababu tunaposema tunataka kidato cha 5 na cha 6, tunatamani watoto wetu wakae bweni, wasitoke mbali ili wafaulu vizuri. Kwa hivyo bado mawe yatahitajika, mchanga utahitajika, na sisi tutaendelea kutafuta wadau ili kwanza tukamilishe madarasa yote, kwa sababu hii fedha itajenga madarasa matatu, na pengine inaweza ikabaki kidogo, kwa sababu ninyi mchanga mnanunua bei rahisi na mawe mnatafuta wenyewe. Kwa hiyo inaweza ikabaki kidogo, na matofali naambiwa tutafyatua wenyewe tukiletewa simenti.
Na tofali tutafyatua.
Mambo mazuri, tujipigie makofi jamani. Kwa muktadha huo, ni waombe wananchi, msichoke kuchangia kama mlivyoanza huko nyuma, msichoke kushiriki, kutoa nguvu zenu, lakini pia kutoa fedha zenu. Na sisi tutajitahidi kuendelea kutafuta wadau ili tusijenge tu hayo madarasa alafu yakakaa. Tunataka watoto wetu waanze kusoma hapo. Tutajitahidi kuendelea kutafuta wadau ili watoto wetu wa kidato cha 5 na cha 6 watakaokuja hapa wakae bweni. Lakini pia natambua hata kidato cha kwanza mpaka cha 4 nao wengine wanaenda mwendo mrefu sana. Nao ninafahamu, wasije wakaona sasa sisi tena ndo tumesahaulika, tutatembea miaka yote. Hapana, itatuchukua muda, lakini tumeanzia mahali na tumeanzia hapa Iduda. Msiwe na wasiwasi, tutafika kule tunakotaka kwenda. Na kwa hapa kwa kidato cha 4 ningetamani na wao wakae shule ya bweni, na tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali watujengee mabweni. Tuanze na mabweni ya watoto wa kike wa kidato cha 4, alafu watoto wa kiume wa kidato cha 4, alafu tufike wote hadi kidato cha kwanza. Tunatamani watoto wetu wafanye vizuri sana, na pengine mtoto wa kwanza kabisa safari hii ametoka Mbeya. Kwa hiyo mpigieni makofi jamani, hata kama hamfahamu. Safari hii mtoto aliyeongoza nchi nzima kidato cha 4 anatoka mkoa wa Mbeya, anatoka shule ya sekondari Panda Hill. Kwa Tumpigie makofi jamani. Sasa tunataka tuweke mazingira mazuri ili watoto wetu waweze kuwa kwenye ushindani na watoto wanaosoma hizo shule nyingine, na naamini tunaweza kufika hapo mahali pazuri. Na tutakapofika tena wakati ambao tutakuwa tumewapata wadau ili tuje kuungana na nyie wananchi kwa kazi nzuri mnayoifanya, basi mtasikia tena namna hii. Sasa kuna watu nimeshapita pita huko nachangisha changisha, nikija kwenye mkutano hapa nadhani wanawaza sijui anaanza saa ngapi kuchangisha. Leo sichangishi jamani. Hata sisi hapa Iduda tunaweza kuongoza au vipi? Inawezekana, haiwezekani? Sasa tunataka tuweke mazingira mazuri ili watoto wetu waweze kuwa kwenye ushindani na watoto wanaosoma hizo shule nyingine, na naamini tunaweza kufika hapo mahali pazuri. Na tutakapofika tena wakati ambao tutakuwa tumewapata wadau ili tuje kuungana na nyie wananchi kwa kazi nzuri mnayoifanya, basi mtasikia tena namna hii. Ombe tuendelee kushirikiana ili shule yetu tuiweke katika mazingira mazuri, lakini pia iwe ni shule ya mfano. Kama nilivyosema, hili eneo ni kubwa, tunaweza kuliboresha, lakini shule yetu hii ya kidato cha tano na cha sita tunayotaka kujenga hapa haitaweza kuchukua hawa waliomaliza sasa, lakini wale watakaomaliza mwaka huu, mwakani wataingia hapa Iduda kidato cha tano. Na tunataka mwaka huu tuutumie kuwatengenezea mazingira, na sisi wanaiduda tuone kwamba hiyo ni sehemu ya maendeleo, kwa sababu tutawapata watu kutoka mikoa mingine watakuja kusoma hapa, na watoto wetu watapata kujifunza mambo mengine kutoka sehemu nyingine. Lakini kwa sababu nimesema kuhusu kuboresha pia elimu hii ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, tunatamani watoto wetu pia waende mbali huko, wakaone yaliyoko huko, watuletee maendeleo hapa Iduda. Kwa hiyo ndugu zangu, nisiongee sana kwa sababu watoto wetu wanatakiwa kurudi madarasani na sisi turudi tukaendelee na majukumu mengine. Sasa na nilihitajiwa itifaki inayoendelea baada ya hapo, sina uhakika kama